Ngome ya Manchester United imeonekana tena kutokuwa na uwezo kikamilifu wa kujilinda. Licha ya Man U kufunga magoli mawili kipindi cha kwanza na kudhaniwa kwamba wangemaliza kabisa klabu ya Sevilla usiku wa Europa League, Man U walikuja kufungwa dakika za mwisho kutokana na makosa au bahati mbaya ya madifenda wao wenyewe. Magoli mawili ya Marcel Sabitzer kunako kipindi cha kwanza yalisawazishwa na Sevilla dakika ya 84 na 92 baada ya walinzi Tyrell Malacia na Harry Maguire kujifunga. Goli la kwanza la Sevilla lilipatikana baada ya krosi ya Jesus Navas kumbabatiza Malacia na kuelekea golini. Goli la pili likapatikana baada ya mshambulizi wa Sevilla Yusuf En-Nesyri kuruka angani na kuelekeza mpira wavuni. Mpira huo ukikipata kichwa cha Maguire na kuingia ndani, De Gea ambaye alikuwa kesharuka upande mwingine kushindwa na cha kufanya. Mchezo ukakamilika dakika ya 96 kwa sare ya 2-2, timu zote zikisubiri mkondo wa pili kule Hispania, nyumbani kwa Sevilla kubaini ni nani atakayefuzu nusu fainali ya Europa League. Mimi ni Ronald Terer.